Sasa nikamwelekeza dada kwamba bana, mimi na matatizo, akaniambia niambie, sababu nilikuwa namuita dada tu. Sasa nikaambia bana, mimi kuna jambo moja linahusu, naona kama majini majini hivi. Akakata ile simu, akatumia SMS kwamba bana, mimi mambo ya majini majini naogopa sana, kwa hiyo usinisimulie tu. Nikaona plani A imefeli kwa sababu ilibidi nitumie indirect, nimtumie dada amwelekeze muhusika mkuu. Sasa kwa kuwa imeshindikana, nikapanga kwamba asubuhi nikifika ni kwenda moja kwa moja au nimuite yeye ni mchane tu ukweli kwamba bana, mimi na sasa hivi tuwe mbalimbali, mimi sitaki matatizo, na mimi pia binadamu nahitaji niishi vile vile. Basi kweli nikamtumia SMS asubuhi bana na kuomba, akafika, sababu alikuwa nyumbani, akifika mchana hakuna shida, sababu mama alikuwa anaamini kwamba huyo mwanafunzi mwenzangu na nini. Nikamuita bana, nikamwelekeza ukweli bana, mimi na wewe, mimi naomba tu tufanye tu tumesitisha kwa sababu kuu moja, mimi bana nimepata matatizo na yesi kama kuna kiumbe ambacho sio cha kawaida kimesha nikamata mimi, kwa hiyo hataki nizoeane na wewe tena. Aliongea maneno machafu mengi, alinikashifu mimi na huyo ambaye anasema na huyo mwambie malaya wako huyo ambaye ni Juliet. Sasa zile kauli zile nikawa nakumbuka msemo ule au sera yake kwamba ukitaka kuanzisha vita basi ujue kuikabili vita. Sasa huyu mwenzangu akawa ameianzisha vita. Sasa kwenye kuikabili sasa ndo shida, ilikuwa shida kubwa sababu tumeteseka sana. Baada ya pale, kuanzia siku ile, maana yake siku ya tatu, usiku wa siku ya tatu, yani tarehe 19, maana yake Juliet sasa alianza sasa kuonyesha vitu tofauti tofauti. Kwanza siku ya kwanza nilikwambia aligonga geti, siku ya pili aligonga mlango wangu, na siku ya tatu alitokea moja kwa moja ndani mwangu. Kwa hiyo hakugonga tena, akatokea moja kwa moja mpaka ndani mwangu. Na mimi nilikwambia kwamba nilikuwa sipati usingizi tena. Kwa hiyo nilikuwa silali mpaka yeye afike, amalize mazungumzo yake, afanye mambo yake ambayo anataka anifanyie, mpaka pale atakapoondoka ndio mimi usingizi unakuja. Vinginevyo usingizi haufiki mpaka yeye afike amalize mambo yake. Kwa hiyo mimi alipokuwa ananifuata, ananitokea, mimi nipo macho na nilikuwa naona. Na taa nikizima taa kabla ya kufika yeye unakuja mwanga, yani kama taa inawaka. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinajificha. Kwa hiyo alivyonitokea siku ile ambayo mchana sasa ndo yule mchumba wangu alikuwa amemtusi vya kutosha. Sasa matokeo yake nikaanza kuyapata mimi kwanza. Nakumbuka hiyo siku alibadilika karibia viumbe wote duniani wa ajabu, newajua na wengine siwajui. Mbele yangu kuwa nyoka, anakuwa simba, yani anakuwa mdudu mwingine hata simjui ni nani, lakini alinibadilikia pale, yani pale pale mbele yangu mimi. Alafu mimi nashuhudia, sitoki wala sigeuki, shingo limekaza, mimi naangalia pale tu, nilishafungwa sehemu zote ili tu nishuhudie kwamba nione uwezo wake upoje, na pale ndio vita ndio ilikuwa imeanza rasmi pale. Kwa hiyo alipobadilika vile, na baadaye akarudi katika hali yake sasa. Kwa siku ya kwanza akavua ile miwani, macho yake hayana kiini hiki, yani kiini hiki ambacho kama sisi tunacho, yani yeye yako full white. Kwa hiyo siku ya kwanza ananiangalia mimi ndo siku ile, na ndo maana alikuwa hataki tuangaliane mara kwa mara, ingawa alikuwa amevaa miwani. Nilipomwangalia pale, yani kiukweli ile siku, yani sielewi, yani kama kwa mimi niliamini kwamba ndo mwisho wangu umefika, kwa sababu niliona kwamba kila sekta amenizidi, kila sekta, ila tu ni huruma yake na yeye matakwa yake, yani hayakuwa hivyo kwamba mimi anipoteze, ila tu alikuwa ana malengo yake mengine kwangu, na ndo ambaye alifika siku ile kuyasema kwamba ni kwa nini amenistopisha na yule binti, na yeye anataka nini, na kwa nini amenifuata mimi. Kwa hiyo ndo alinielekeza pale ile siku. Kwanza akaniambia, wewe, mimi nimekuja kwa lengo moja, nataka nikuoe. Yani anataka kunioa mimi. Yani wenzetu wale, yani mwanamke haolewi, anaoa. Ile karatasi ambayo mama aliipokea ndio ilikuwa kama utambulisho, kama wewe unavyosema kwamba umepeleka barua, kama ilipokelewa tayari kwamba wewe pale mwendelezo ni mzuri, kinachobaki ni nyinyi sasa mpango kwamba bana inakuwa lini, saa ngapi. Kwa maana yake mama alipokea ile karatasi. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo wewe haulijui. Wewe sasa hivi unafuatiliwa kwa karibu na upande wa mama yako. Wewe wanataka wakuchukue wakupeleke katika himaya yao. Mimi nataka nipambane nao wao wasikuchukue. Ukiangalia kwa Umakini zaidi mpaka hapo tulipofikia ni kwamba kwa mtu ambaye anakuwa na uelewa mpana anaelewa kwamba ni mimi kulikuwa na nguvu mbili hapo tayari zimekaa, kwamba huku navutwa huku navutwa. Kwa hiyo anayeteseka pale ni mimi. Kwa sababu gani? Wale wanapambana, sio kwamba eti wana yani huyu anamfuata huyu, wote wananitumia mimi kukomeshana. Kwa hiyo maana yake huku napewa adhabu, huku napewa pia adhabu, huku napewa masharti na huku pia napewa masharti. Kwa hiyo ile hali ndio mimi yani imefika imeniharibu maisha yangu kabisa. Sasa baada ya kuniambia vile, akaniambia kwamba nguvu ya kutaka kukuchukua wewe na kuondoka na wewe ninayo, lakini mimi sitofanya hivyo, na nguvu pia ya kukua pia ninayo, lakini sifanyi hivyo. Mimi wewe nimekupenda, nataka tufunge ndoa, niondoke na wewe tukaishi, tujenge familia. Sikumwambia mtu mwingine, na ilikuwa siri yangu, na sikupanga nimsimulie mtu. Sikutaka. Lakini pia mazingira yangu mengine ya kimahusiano huku, mbali na kwamba mahusiano, ile familia, namshukuru Mungu kwamba walinipush kwa kiasi fulani. Yani ilikuwa vishida vishida fulani vidogo vidogo katika familia yetu, walikuwa wananisaidia, kwa sababu yule binti alisha lifikisha lile kwa dada yake. Kauli ambazo zikawa zimefika kuongeleka ziliniumiza, kwamba nimeona kwamba nimemaliza shule, nimepata lengo langu, kwa hiyo shukrani ya punda ni mateke. Wakatumia kwamba maskini afadhiliki. Sasa kumbe yani mimi maana yake kwamba waliamini kwamba nimebadilika baada ya kuona kwamba nimemaliza elimu yangu. Sasa iliniumiza, lakini sasa sikuwa na namna ya kuprove kwamba waone ni kweli kwamba mimi nasumbuliwa na lile jambo, ila tu aliprove yeye mwenyewe huko mbele, kwa sababu waliamini, na ndio maana mpaka leo sisi hatupo close vile, na kuna kauasama fulani hivi wa kifamilia. Baadaye mimi akaniambia kwamba nakupa siku yani kadhaa za kujifikiria na ufanye maamuzi, Juliet, kwamba kuhusu hili la kunioa, lakini pia na kuishi naye pamoja kama mume na mke. Akatoweka hapo hapo. Mimi tangia pale ile furaha, kule kucheka na kujiona kama binadamu tena kulitoweka.
Usikose kusikiliza sehemu inayofuata ya simulizi hii ya kweli ya maisha.